Tumekuwa na kasumba moja, ili tuzungumze mpira lazima tuziguse Simba na Yanga, lakini kwa upande wa soka la wanawake ni muda sahihi na wakati sahihi kuanza kuwapa credit JKT kwa mambo makubwa wanayofanya kwenye mpira wa wanawake, kwa sababu kwanza
Mabingwa Afrika Mashariki na Kati, mabingwa wa ligi kuu.
hilo ni jambo la kwanza, lakini pia yani nje tu ya hivyo, hata ukiangalia kinachowabeba zaidi na kinachowapa credit kubwa zaidi, hawana mchezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania hata mmoja. Hilo ni jambo la kwanza ambalo natakiwa consider. Alafu asilimia kama 70 kama sio 60 ya wachezaji wake ni national team players,
Ndivyo hivyo.
kitu ambacho ulikuwa unategemea ungekiona kwenye klabu kama Simba kama Yanga. Sasa mwisho wa siku, kabla ya kuanza kujiuliza maswali Simba kuna nini, Yanga kuna nini, it's high time Watanzania waanze kuwapa credit JKT kwa project kubwa walioifanya kwenye kuinvest kwenye soka la wanawake, ambalo kwangu mimi currently sidhani kama Simba, Yanga wana uwezo wa kusema chochote kwa JKT sasa hivi kwa maana ya upande wa ligi ya wanawake. Sometimes back Simba walidominate muda mrefu kwenye ligi ya wanawake, si ndio? Lakini hawakudominate wakiwa na wazawa, walidominate wakiwa wametumia gharama kubwa kwenye kuinvest kuchukua wachezaji kutoka maeneo mbalimbali katika bara la Afrika.
Okay.
Lakini ukija kuangalia, angalia project ya JKT, walitolerate maumivu ya muda mrefu wakiacha Simba iwe isementi ufalme wake, lakini the moment project yao imeclick, that is the moment JKT Queens sasa hivi tunawazungumza na una uwezo wa kukaa na kusema kabisa okay, kutokea kwenye upande wa goalkeeping, backline pamoja na midfield, hapo nao tukaondoka na JKT yote kama ilivyo mpaka washambuliaji, bado unaweza ukawa na huo uthubutu wa kufanya hivyo.
Mpaka washambuliaji.